Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, PRISCILLA pamoja na Juma JUX. Kuna video ambayo siku ya jana naweza kukuletea PRISCILLA bwana akiwa anacheza cheza na nini wimbo wa Ololufemi ambao ni wa JUX kamshirikisha Diamond Platnumz, na watu wakasema kwamba huyu binti bwana ni muda wote yuko na furaha, yani muda wote yuko na amani, muda wote yuko sawa, unaona bwana. Na watu wakasema kiukweli huyu mwanamke tumempenda mpaka tumempenda tena. Sasa hapa Juma Lokole bwana amekuja pia na kuipost hiyo video, alafu anakuja kusema kwamba shemeji na ngai udugu wangu. Huyu akaja akasema hapo mtauana na Noeli, Kashamuai alimpeleka na kimono, kwamba alimpelekea na kimono. Okay, kwa sababu kwamba akaanza kuvaa mabwanga ya JUX. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ukimwangalia chapchapu utasema wa kiume sura yake, kwa sababu kwamba Lokole unabadilikia angani. Maana Juma Lokole alikuwa anasema kwamba yeye hamuelewagi kabisa huyu binti, kwa sababu kwamba huo mdomo wake kama chaijiaba wa Nigeria hawataelewa, kwa sababu kwamba mdomoni ni wanja au ni nini, kwa sababu kwamba Mungu kaumba dunia ina watu na viatu, Mungu kaumba dunia ina Juma Lokole na unafiki. Kwa sababu kwamba jamani, hii staili nyingine za kuchonga midomo ziwapite, maana kama service road. Huyu akaja akasema mtu ana mdomo mkubwa bado anauchonga. Kwa sababu kwamba kuna kapo na mahusiano, hii ni kapo ise. Kwa sababu kwamba she just a smart play girl. Tusubiri tu muda kidogo tutajionea mengi. Huyu akaja akasema kwamba you will see nothing and you will wait till the rest of your life. Sasa kwamba huo wanja pembeni ya lipsi unafanya mdomo unaonekana mkubwa sana. Huyu akaja akasema kwamba and that is none of your business. Hawa ni wa Nigeria jamani. Wamekuja hapa kwa Juma Lokole na kuanza kuwajibu wote ambao wanamsema PRISCILLA vibaya. Kwa sababu kwamba Juma hapa kajipata mtoto akachangamka hatari. Yakasema kwamba she is so pretty and cute. Sasa kwamba lips maskini kaanza kuvarishwa na makaptula, kurudi kwao Nigeria ndo basi tena. Kwa sababu kwamba ndo anapokupendea hapo Juma. Penzi jipya lina heka heka hapo hivi, anajua hata Disemba haifiki anaolewa. Kwa sababu kwamba kaptula kanikumbusha TX Moshi William. Yakaja akasema pia kwamba mdomo tumie kwatu na muona Chibu kabisa. Kwa sababu kwamba kashakuwa udugu wako na mara hii tu jamani, Juma Lokole wakati ulikuwa mpendi. Kwa sababu kwamba ila Juma hapo kwenye udugu na ngai unatupiga. Huyu akaja akasema kwamba unafiki kwenye degree yake. Unafiki wenye degree yake. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Juma nini kimekupata? Tuachie PRISCILLA wetu. Ulisemaje wewe? Kwa sababu kwamba ifi yetu kachachuka hatari, famasiara nini? Juma Lokole pepo utisikia tu. Juma ubadilika kama mvua za Dar es Salaam. Huyu akaja akasema kwamba we baba mnafiki sana. Siku za mwanzo ulisema huyu dada ni mbaya, bora yule ex, leo kawa udugu wako wewe pia. Huyu akaja akasema pia kwamba wezi nimeibiwa milioni 1 yangu. Kwa sababu kwamba shemeji mpaka tumeanza kuzoea kitovu chake kama tunalala naye. Huyu akaja akasema pia kwamba wanafanana na JUX jamani, hatari. Kwa sababu kwamba jamani Juma ni mkuda mpaka unatuchosha tabia. Juma Lokole, mbona ujibu DM yangu? Kuna issue ya msingi sana nimekutumia, naomba unijibu please. Hawa ni watu ambao huyu akaja akasema pia kwamba kaka mnafiki sana wewe. Sasa kwamba sema watu wenye lips nene hatunaga shida jamani, na najua kupenda, wanajua kupenda. Kwa sababu kwamba kaka mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba huko na bidii kama unavyofanya Paula kwa Mario. Anasema kwamba huko na bidii kama alivyofanya Paula kwa Mario. Kwa sababu kwamba hilo domo la wifi. Kwa sababu kwamba ukae mbali na Diamond na Ommy Dimpoz. Kwa sababu kwamba wewe kwamba akae mbali na Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. Kwa sababu wanaweza wakamchukua kama ambavyo alimchukua Karen. Karen wa kwake Juma JUX ex wake. Kuna skendo inasemekana kwamba Ommy Dimpoz ndo aliyemchukua. Kwa hivyo Wanamshauri JUX amweke mbali PRISCILLA na Diamond Platnumz au Juma au Ommy Dimpoz. Huyu akaja akasema kwamba hilo domo la wifi, kwa sababu kwamba akae mbali na Diamond, okay. Kwa sababu kwamba umegeuzia gia angani. Anasema kwamba chezea kazi wewe. Kwa sababu kwamba so cute some Tanzanian with their jealous. Wifi tunaye na tunatamba naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma kama Juma, kwa sababu kwamba huu wimbo sasa watoe video hii, sio kama enjoy challenge zimetosha sasa, we want a video. Kwa sababu kwamba Juma mbona hadi umempata, kwamba Juma mbona hadi umempenda Yuda kwa usaliti. Kwa sababu kwamba Mungu awatunze. Juma yuko busy na ana chat na ex wake. Kwa sababu kwamba Juma huyu huyu alosema huyu dada haolewi, leo unasema eti huyu dada ni ndugu yako. Na huyu akaja akasema pia kwamba ila ni mzuri, sema wanja tu kazidisha. Na huyu akaja akasema kwamba Juma wewe. Kwa sababu kwamba JUX hiyo t-shirt hajaivua tu mpaka leo. Kwa sababu kwamba moja Tegeta mfanye massage. Kwa sababu kwamba Juma si ulikuwa unasema kwamba huyu dada ni mbaya. Na huyu akaja akasema kwamba amka leo kuna siri kubwa sana ya mafanikio katika asali na jadi ya mtu. Asili na jadi ya mtu. Kwa sababu kwamba Karen naye alichezeshwa we akaachwa. Kwa sababu kwamba kicheko cha kaka sio really, sio really nasema. Kwa sababu kwamba kama unajua kusoma Kiswahili na mshauri kama anajua kusoma Kiswahili na mshauri asirudie kupaka wanja katika mdomo wake. Apake, anasema kwamba apake lip balm. Ilikuwa inatosha, sina lingine, ila huyu binti ni mrembo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.